Bwana Dogi, ngoma nazo za kutosha, tunafikiri kwa sababu ndo karia yangu na ndo hobi na ndo damu yangu inavyoniambia na ndo mapenzi yangu. Kwa hiyo ngoma zipo, ila wapenzi wangu kwa sababu kweli wamenimisi. Yaani mimi ninachokiomba sijui ni kitu gani, lakini namuomba sana Mungu anifanikishie ninachokiwaza, ila wategemee ngoma muda sio mrefu. Nataka nije hapo mjengoni, kwa sababu hapo ndo njia panda zetu za kuendea mjini. Niongee na wadau vizuri, nipate namna ya kupata sapoti nzuri, kwa sababu bila sapoti wetu hawezi kusikia wadau wangu kazi zangu. Changamoto, unajua siku hizi project, yani muziki ushakuwa nani, biashara fulani kubwa sana ambayo watu wanawekeza sana katika kuwezesha biashara kusucceed. Sasa ukijikuta uko mwenyewe, alafu plani nyingi za kuwezesha zinahitaji nguvu, akili na mpango zaidi. Sasa ukiwa hakuna, ndo lazima utafute watu kwa kukingia kifua. Ndio maana nikasema na plani ya kufanya ziara ya kufika hata hapo mjengoni kuongea na wadau kwa upamoja, bwana jamani, support hivi na hivi na hivi, kwa sababu hicho ndo kikwazo kikubwa. Maana sasa hivi Dogi kama Dogi ana backup yoyote, hakuna mtu akusema labda anaweka hela afanyeje. Kwa nafanya mimi naweza kufanya mziki tu, kuna mambo mengine siwezi peke yangu, nahitaji support. Ikiwezekana watu watasikia kazi zangu mpya. Yani kikubwa, na nafikiri hata na pesa pia inahitajika, lakini sio hivyo. Mimi naamini nikipata support kutoka na raia tulivyoishi nao na wanavyonipenda na wanavyonikubali, wakipata nafasi ya kunisikia vizuri tu, hiyo pesa itakuja kufuata project. Yani project itafuatwa na pesa yenyewe.
Kwa upande wa sapoti watu watashangaa kidogo, kwa sababu wanaamini MB Dogg alikuwa msanii mkubwa na bado msanii mkubwa. Alishafanya kazi na watu kama kina Madee, wakina Sindamani, wakopo Tip Top, wakina Babu Tale. Wale sapoti yao iko vipi kwao mpaka useme unahitaji sapoti nyingine?
Unajua wale bado wako under management. Madee kama Madee, kuna watu ambao pia wamemzunguka Madee, bado kuna Tale anafanya kazi zake. Mimi sasa hivi ni kama toka nilivyotoka kule nikabaki mimi kama mimi, nilikuwa katika mikono ya mtu mmoja hivi wa kuitwa QS, lakini mambo yakawa yameingiliana naye, vitu watu waliobahatika kufanya kazi walifanya, si wengine ikawa yeye ndio hivyo, kama mambo mchakato umeisha fulani. Lakini sasa kwa sababu nataka nije kama mimi, unajua support naizungumzia sijui ina upana gani. Unajua support nao neno hili kubwa sana, alafu linahitaji sana yani kudadavuliwa, alafu uwezo huo sina, lakini support nahitaji sana ni ya airtime ili watu wanisikie. Vitu vingine naamini mimi kama nishaweza kufanya recording na vitu vingine naweza kuchezesha watu wengine wakanisaidia upande mwingine.
Oh, sawa. Sasa hivi kuna ile wimbi la mitandao ya kijamii kuwa nafasi kubwa sana kwa wasanii wa kisasa, na kwa wasanii ambao mlianza muda mrefu tumeona kama nafasi hii ya mitandao ya kijamii kama imewaacha nyuma hivi. Shida ni nini?
Yaani kwamba kwa utamaduni sana upande wetu. Unajua sisi zamani tulikuwa tunapiga mdundo pap, alafu hujui utupi Facebook wala utupi WhatsApp, wanavyosema wenyewe WhatsApp. Umeona bana? Lakini sasa game imehamia huko sasa hizi. Unajua ngoma kuna magrupu, kuna ma TV online na watu wana watu wao pia ambao wakiweka kitu muda mfupi kinakuwa kimeenea, yani kama dunia inakuwa inajua tu mtu fulani kafanya jambo fulani sehemu zote siku moja. Sasa hiyo pia ni namna nyingine ambayo pia inatukwaza katika moja na mbili. Hasa sisi, nazungumzia labda mimi, nikizungumzia sisi italeta vitu vingi. Mimi utamaduni ule wa online na vitu vingine sikuwa nao toka zamani. Kwa sababu sasa hivi mimi Instagram page yangu ndio nataka retweet, yani nichukue tena baadhi ya account moja ya bwa mdogo wangu mmoja alikuwa anaiendesha, nikaiona kidogo ina power, nataka nijaribu kudelete, nifanye official dog, nianze kuwa pia vitu vyangu hapa nipatikane kama mimi, lakini official account before nilikuwa pia sina. Unaona, hiyo ni matatizo mengineyo. Ma YouTube account nazo zenyewe zilikuwa zinaleta shida, sasa hizi ndio nimekaa na watu tunatengeneza tengeneza. Kwa hiyo nitakapokuja nitakuja vizuri, kwa sababu mipango mingi nimeigundua na naifanya na najua, kwa sababu game ya online hata wewe utakuwa mdau wa kunisupport, kunipa idea moja mbili tatu, tunafanyaje?
Kweli kweli.
Hilo. Unasikia midundo ili tajiri, alafu kuna watu wananiangalia kama mtu yani, alafu wanategemea wafanye movement zao kama kawaida, watoke mlango wa mbele, watoke wa nyuma, waende tu hivyo yani. Sasa kuna harakati za hapa na pale za maisha kila siku ndo zinanifanya na mji na kurudi yani. Hivi natoka kidogo naenda boda hapa mitaa nani ya mji mmoja unaitwa Horohoro kama unaupata. Mombasa na Kenya na Tanzania hapa kuna boda moja inaitwa Horohoro.
Issue.
Inafaa nifike hapo afu nigeuke. Mission Town tu, unajua tulizaliwa mjini. Tukikosa plani A tunacheza na B ili siku ziendelee kusogea. Yeah.
Kuna siku ulishafikiria labda kuacha muziki MB Dogg kutokana labda na changamoto ambazo unapitia?
Changamoto kwa mwanadamu ni sehemu tu ya maisha. Sasa isiweze kukufanya uache kitu unachokipenda tu kwa sababu ya changamoto, itakuwa ni uongo. Mimi muziki nitauacha kwa sababu ya kumtegemea sana Mungu. Unajua imani yangu pia ni ndefu sana, kubwa sana. Tuna imani wangu, watu wananijua mimi na ibada zangu wanashangaga sana wakiona nafanya muziki. Lakini nasema najua kwa sababu hii ni sehemu tu kupata riziki. Hata Mungu mwenyewe anaongea naye kwa wakati wangu kumwambia bana kweli, lakini mimi sifanani sana na hivyo vitu watu wanafananisha navyo. Hii ni sehemu ya maisha, lakini siku nikisema naacha muziki nitaacha tu kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya changamoto. Hivi Somali ndio hivyo
Yeah.
Basi itakuwa kama hivyo, na mimi nikisema hivyo ndio itakuwa hivyo, ni mazima. Unajua kuna pati ya dunia na kuna pati ya mbinguni. Kwa hiyo zote unatakiwa kucheza nazo katika wakati ambao unavuta pumzi vizuri. Sasa naomba Mungu kama vitu vingine vikienda sijui, lakini kama nitaacha itakuwa sababu ni sio changamoto. Changamoto ni sehemu tu ambazo shapitia changamoto nyingine kubwa kuliko hata za muziki, lakini naishi.
Muziki ni ipi?
Hizo kubwa nyingine zinakuwa zinahifadhiwa kwa sababu hazijakuwa kwa rasmi kusema official, watu wanaweza kusema. Unajua kuna vitu vingine huwezi kusema vyote, ila Mungu akitia waza kuna siku moja huenda tukasema.
Okay. MB Dogg bado ana muonekano ule wa style zake za afro au amebadilika kidogo?
Dogi ujue rasta sasa hivi, dogi ni rasta kidogo. Rasta hana tofauti sana na afro kwa sababu yani ni rasta ni inaonekana mtu alipendaga nywele sana akaziacha mpaka zikawa rasta. Kwa hiyo ni wale wale kutoka kwenye rasta na afro, umeona bana. Lakini sasa hivi mimi ni rasta kiaina, lakini pia nilikuwa na plani ili kutoa muonekano tofauti. Nilikuwa na plani yani kama narudi sasa hivi nilikuwa nawaza kama nirudi na kipara hivi, yani bila nywele hata moja yani. Lakini washauri wangu wananiambia acha tu hizo hizo rasta na nini na nini. Nafikiria bado, lakini hizi naonekana katika mtazamo huo wa Kirastafari. Unajua maisha ni kujaribisha tu. Watu wengi wanajaribisha, hawajui kiko wapi. Hiyo ndio shida ambayo inaweza kufanya vitu hivi visiishi, kwa sababu kila mtu anapokaa, binadamu ameumbwa na kitu kinaitwa tamaa, mawazo, akili. Yaani tuna vitu vingi kwenye kabasha zetu za akili. Kwa hiyo ni mawazo tu ya watu, mtu anafikiria kwamba nikifanya hivi pale nitafika pale zaidi, yani mawazo yao tu. Lakini mimi naamini ikipangwa inapangwa, popote inafanyika. Sema tu kwa sababu ishakuwa hivyo ndio hivyo unavyoona, lakini sio kuchukulia, ni mawazo ya wasanii wenyewe. Wenyewe kwa plani za watu wanaofanya hivyo wameona ndo sehemu ya kufanya biashara, kwa sababu artist anaamini kwamba akitoka kwa Ali akienda kwa Harmonize labda kuna key fulani atakuwa ameipata mpya, ni kwamba kutakuwa na mtazamo tofauti, labda unaweza ukamjengea watu zaidi kutaka kuona ukienda huko labda kuna watu wengine wataongezeka, kama atapata status nyingine kubwa zaidi ya ile aona. Yaani mawazo ndo nasema, lakini yana A na B hayo mawazo. Unajua katika siku zote unavyotegemea kupanda usitegemee kupata. Unaweza ukavuna au ukavuna magugu. Kwa hiyo yote yapo hayo. Kibiashara umebahatisha, ukifaulu umefaulu na kufeli pia kupo. Ndio hicho ninachokizungumzia. Mimi hao ni mashabiki zangu, sina shabiki hata mmoja. Hao nawasikia wote walikuwa mashabiki zangu kitambo. Yaani timu kubwa sema tu sijui hata nisemeje, yaani ndio mipango ya Mungu. Lakini mimi sina mashabiki, ila hao ni mashabiki zangu. Ukiwauliza wenyewe wanajua bana brother kweli. Ukiongea hawasemagi huko kwenye wengine wananiambia bana brother, mimi kabla sijaimba. Yaani wewe ndo ni sasa, mbona usemi kule kwenye media afu wewe mtu mkubwa ukisema labda unaweza ukanibuza, unaona unasikiliza unaitikia unakausha tu. Mimi labda naweza kusema kitu kimoja. Uliozungumzia wote wawili na nani labda?
Yaani Alikiba pamoja na Harmonize, unasema wote ni mashabiki zako.
Ndio ulikuwa unaniulizia hao. Eti Alikiba. Sasa unajua nini? Ishi inakuja wapi? Ali saizi umeona Ali ana timu yake, ana watu wake tayari anawasimamia. Harmonize pia ni mtu sasa hivi kubwa na watu wake anawasimamia. Kwa hiyo ana washauri wake na yaani muda hata yeye mimi kwanza pia hiyo movement ya kuona na watu pia kwa sasa hivi kidogo imekuwa fadhali. Mara nyingi huwa tunaongeaga kwenye simu bana, oya dogi ABCD fanya hivi na hivi na hiyo, mara nyingi sana na Ali. Ila Harmonize sikufikia kuzungumza naye kwa namna moja. Katikati hapa kidogo tulizungumza jambo fulani hivi, lakini bado halijakamilika. Sasa nikalibwaga.
Lakini lipo katika mchakato. Kwa hiyo ni mambo ya ushauri na vitu vingine, labda wao kutaka ushauri kwangu mimi sijapa, hapana hata mmoja. Ila mimi naweza kutaka ushauri kwao kwa sababu wao wamepiga hatua, labda mlango umepitaje sasa hivi, waniambie labda hivi na hivi ikifika wakati huo. Bwana, mimi ninachotaka bwana, mashabiki zangu, Dogi ni Dogi, unajua Dogi atabaki kwa Dogi milele. Umeona bwana, lakini mimi nahitaji sana huko online huko hii page zangu sasa hivi ninazotaka kuna nini, maana huko online ndo kulipo ndo mlango uliobakia sana unaoangaliwa sana. Kwa hiyo support yao wao watakavyonitafuta kwenye upande huo na kutaka kujua mipango yangu iko vizuri, nahitaji support katika upande huo ili niweze kufikia malengo, niweze kufikia malengo.